Jeshi la Polisi Kanda Maalum kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa amani, vyombo vya ulinzi na usalama, tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba sikukuu ya Eid al-Hajj inafanyika katika hali ya ushwari na usalama wa hali ya juu. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limejipanga vizuri kuhakikisha kwamba wananchi wanasherehekea sikukuu hii wakiwa salama, na tumejipanga kwa kushirikisha wadau mbalimbali kama nilivyosema, vyombo vyote vya ulinzi na usalama tumejipanga pamoja, lakini pia tunatambua umuhimu wa kushirikiana na wadau mbalimbali. Tumewaomba vijana wa ulinzi shirikishi tutakuwa nao, lakini wale polisi wasaidizi ambao wako kwenye taasisi mbalimbali hapa jijini tutashirikiana nao. Tumeomba makampuni ya ulinzi binafsi ambao mara nyingi kwenye sikukuu hizi tumekuwa tunafanya nao kazi pamoja, tuendelee kushirikiana nao na wote wana utayari wa kufanya hivyo. Tumeimarisha doria za miguu, lakini tutakuwa na doria za pikipiki, tutakuwa na magari na tutaendelea kutumia umbwa wale wa polisi pamoja na farasi kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda salama salmini. Na kama itafaa kulingana na mazingira, nitamwomba Afande Inspector General kwa ajili ya kuniwezesha helicopter kuhakikisha kwamba maeneo yote ya fukwe tunatembelea kwa kutumia hicho kipepeo ili kuhakikisha kwamba tunawahakikishia wananchi usalama katika maeneo yote ya jiji. Na niwaonye tu Watanzania wanaoishi jiji hili wasiotaka kubadilika, uhalifu una gharama zake, na moja ya gharama za uhalifu ni haya yaliyotokea.
Tulia, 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 tulia.
Unapotembea na silaha kwa ajili ya kumdhuru Mtanzania asiye na hatia, asiye na kosa lolote, tegemea pia Mtanzania huyo atalindwa na jeshi la polisi ambalo kimsingi SMG za wananchi zimekasimiwa kwetu ili tuhakikishie swala la usalama wao. Kwa hiyo wahalifu wote ambao wako ndani ya jiji, nimekuwa narudia rudia mara nyingi, lakini sikio la kufa siku zote wanasema halisikii dawa.
Hakuna tunazingua taratibu basi.
Sisi tutaendelea kuhakikishia Watanzania wanaoishi Dar es Salaam wataendelea kuwa salama, na wote wanaoendelea kujihusisha na vitendo vya kihalifu wategemee haya ambayo yanaendelea kutokea.